Halo, napenda leo nikupe faida za kitunguu maji. Ancient ama zamani, kitunguu maji kilikuwa kinatumika kuweka chini ya unyayo, socks. Mtu mwenye shida ya baridi, mwenye kikohozi na hata kufanya detox. Ilikuwa inasaidia sana kwenda kuziondoa hizi hali zote ambazo nimezitaja hapa. Kitunguu maji kina compounds ambazo ni muhimu sana kwa afya zetu. Kina organic sulfur, kina kitu ambacho ni kinaitwa phenolic, kina polysaccharides na kina saponins. Hizi ni compounds ambazo zinapoungana zinasaidia sana kuweza kutuliza tatizo la baridi. Si baridi tu, pia inasaidia kuweza kutoa sumu kwenye mwili. Kitunguu maji kinafanya detoxification. Kama ulikuwa hujui, kitunguu maji ni njia moja nzuri sana ya kudetoxify. Sumu ambazo unavuta ukitumia chai ya kitunguu maji itakusaidia sana kuweza kutoa sumu kwenye mwili. Mbali na chai, wale watu ambao hutumia kama nini, kama kachumbari, wakatia vitunguu maji kwa wingi, basi mjue kwamba mnakwenda kufanya detoxification ya nguvu sana, na pia kuweza kuifanya system ya upande wa upumuaji, upande wa lungs kuwa ni nzuri. Yaani mtu anakuwa na hewa safi na pia anavuta oxygen nzuri inakwenda kuwa kwenye mwili katika hali nzuri. Yaani ile oxygen yake inakwenda kwenda kupita kwenye damu na damu inachukua oxygen na inapeleka sehemu mbalimbali za mwili. Yaani ile oxygen ambayo wewe utaipata itakuwa ni oxygen ambayo iko safi sana. Faida kubwa ya hizi compounds pia zinasaidia sana kuweza kutuliza inflammations. Kwa mfano, leo saratani mara nyingi yani inaanzwa na kuletwa na inflammations. Kwa hiyo unapoweza kuzuia inflammations, basi utaweza kabisa kuweza kuliondoa tatizo la saratani. Kwa hiyo kitunguu maji kina uwezo mkubwa wa kutuliza inflammations mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo unaweza pia ukanywa chai ya kitunguu maji, ukapika, ukachemsha, ukanywa, ama ukatumia kwa njia ya kachumbari. Ni nzuri sana. Hizi compounds zina sifa kubwa sana kuwa ni anti-cancerous. Yaani zinazuia tatizo la saratani. Ukiwa huna saratani ukawa unatumia kitunguu maji mara nyingi, basi kupata kansa si jambo rahisi. Haswa kwa watu wenye flu. Watu wenye flu mtumie sana kitunguu maji. Si tiba mbadala ya kansa, bali ni anti-cancerous. Naomba tuelewane, si tiba ya saratani, bali inazuia usipate saratani. Asanteni sana.